Gavana wa Isiolo Abdi Guyo shilingi 500,000, pesa ambazo zinatakiwa kutoka kwa akaunti yake binafsi kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo hata baada ya mwaliko rasmi. Aidha, kamati hiyo ya Seneti sasa inasema kuna ubadhirifu wa mali ya umma mbali na uongozi mbaya kaunti ya Isiolo. Faith Charles na mengi zaidi.
Akihutubia wanahabari baada ya kikao cha bunge la Seneti ambako wanakamati hao walikuwa na mkutano kubaini utendakazi wa kaunti ya Isiolo chini ya uongozi wa Gavana Abdi Guyo, Seneta Moses Kajwang' anayeongoza kamati ya uhasibu za umma amedokeza kuwa Guyo amefainiwa shilingi 500,000 kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo hata baada ya kualikwa na wabunge hao.
Today the Senate came to hold its meeting in Isiolo. This is a Public Accounts Committee of the Senate. Once informing the governor of our coming to Isiolo. Unfortunately, when we arrived in Isiolo, the governor was a no-show. We have not received any explanation as to his whereabouts. The Senate has taken serious reservations about the absence of the governor, and the Parliamentary Powers and Privileges Act has imposed a fine of 500,000 shillings on the governor for Isiolo for failing to appear before the Senate, having been invited as a witness.
Hata hivyo, Fatma Dullo, seneta wa kaunti hiyo, alikuwa ameghadhabishwa na usimamizi wa utekelezaji wa miradi iliyonuiwa kuendeleza kaunti hiyo na wakazi wake. Amewataka viongozi kutekeleza wajibu wao kwa raia waliowachagua, wala si kwenda ziara zao na kuacha miradi ambayo haijakamilika, huku akilalamikia kuwa si haki kwa wakazi wa kaunti hiyo kukosa huduma za afya ilhali serikali ya kitaifa ilitenga fedha za uzinduzi upya wa hospitali ya Isiolo.
Ili ya kufanya oversight, kazi yao ni kwenda Dubai Trip.
Trip.
The whole assembly inafungwa.
Wako Mombasa sahi.
Eh? Na hiyo pesa ni yenu, mochari haifanyi kazi. Hospitali haina madawa. Enda kuangalia mochari. Haikuwa nafanya kazi.
Hata leo haifanyi.
Watu wanajitokeza, assembly inasema oh, inafanya kazi. Oh, wengine executive wanasema inafanya kazi. Tumeenda leo tumejionea, si mimi peke yangu. Tumeenda na wao wote.
Aidha, Richard Onyonka, seneta wa Kisii, ametoa onyo kwa gavana huyo na kumtaka kubadili mienendo yake kabla ghadhabu ya sheria kuchukua usukani wake, huku akiomba gavana huyo kuwahurumia wakazi wa kaunti hiyo na kujitwika jukumu la kuendeleza kaunti hiyo.
Mheshimiwa Guyo namjua, ningependa kumtumia barua pepe. Governor, have mercy on your people. This cannot be your best. I know you are a Nairobi guy. I know you've gotten this job. Look at how beautiful this place is. But it's destitute.
Charles, Look Up TV.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa